Serikali ina umuhimu mkubwa wa kusimamia gharama za safari za kwenda hija ambazo zinatajwa kuwa kubwa na ni moja ya changamoto kwa Waislamu wengi kutokana na hali ya kipato. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tanzania Youth Icon Abdallah Miraji Othman amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa vikundi vya hija kupunguza gharama na kutoa wito kwa Waislamu.
Unajua watu wengi wanataka kwenda hija lakini gharama zimekuwa kubwa. Kwa hivyo lazima vikundi vya hija navyo vifikirie kupunguza gharama. Nimekutana na watu wa Kenya niliwauliza bei yao waliokuwa wanasafiria, wananiambia ni dola 3500, lakini huku kwetu Tanzania inafika mpaka dola 4700. Kwa hivyo vile vile wasifanye hii kama ni biashara, wajaribu kufikiria kwa hii wanatoa huduma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mungu atawapa baraka. Waislamu na chajito tujitahidi kutoka, kwa sababu namba tunakwenda kwa Zanzibar ni ndogo sana. Nimekutana na watu kutoka Bangladesh ni maskini sana, lakini wanakwenda wengi sana.
Naye mwenyekiti wa Taufik Hajj hakuwa mbali katika kuzungumzia safari ya hija pamoja na changamoto zilizojitokeza.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua katika mwaka huu kuwa na sisi tukawa miongoni mwa mahujaji, na katika taasisi yetu tumeweza kusafirisha mahujaji 50 na alhamdulillah wote wamekwenda salama na wamerudi salama, wameweza kufanya ibada zao kwa ukamilifu kabisa. Changamoto kubwa sana zilizokuwa hapo ni ndani ya mji wa Maka. Kila siku zinazalishwa sheria mpya, utaratibu mpya. Kwa hivyo utakuta mahala palipokuwa pafupi pa kufanya ibada kwa muda mdogo, lakini kutokana na changamoto za uelekezi wa wale askari wa Saudia inabidi mahujaji wanachoka haraka sana.
Aidha, mahujaji mbalimbali waliowasili wanaelezea safari yao ya hija ilivyokuwa pamoja na kutoa wito kwa Waislamu wengine.
Kwa kweli alhamdulillah, tangu tumeondoka hapa mpaka tumefika Maka Madina, huduma ni nzuri, tumefanya ibada vizuri, alhamdulillah mpaka tumerudi.
Masuala mazima ya safari yako mazuri tu, na tunaombea, tumeombea nchi yetu Wazanzibari wote, tumeombea amani, tumeombea siha watoto wetu, tumeombea siha wajukuu zetu. Alhamdulillah rabbil alamin, nimefika salama alhamdulillah.
Tunatoa wito kwa Waislamu, hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, ikiwa ni nguzo ya tano, ni wajibu kila mmoja atie azma kuitekeleza katika umri wake, asione ni jambo ambalo kwamba labda ni halina maana, bali ajue kwa yeye kama alivyokuwa yeye ni Muislamu, akafunga akatoa zaka, basi ajue ana wajibu wa kwenda Maka kuhiji kwa kuitekeleza nguzo hii ya tano.
Hata hivyo, vijana wametakiwa kujitahidi kuenda hija mapema, kwani itaweza kuwasaidia zaidi kutokana na kuwa na nguvu za kutosha kuliko kusubiri wakiwa wazee.
Naomba vijana wajitolee kwenda kufanya haji. Haji inataka nguvu, haji inataka uwe na nguvu zako, ufanye mwenyewe, usingoje kufanyiwa.
Vijana waende Maka kwa sababu Maka bwana unatakiwa uende kuwa kijana na una nguvu.
Hivyo ni baadhi ya vikundi vya mahujaji vikiwa vinaendelea kuwasili visiwani Zanzibar baada ya kumaliza ibada ya hija huko katika mji wa Maka nchini Saudi Arabia.